Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ndugu yangu hapa nimezushiwa mambo Mwenyezi Mungu. Sina la kuongea bali kushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Binadamu akiamua kukuchafua hachagui la kukuchafulia. Mizali tu yeye kama nani mswaki kila siku asubuhi anaamua kusukutua na kupiga mswaki, basi apigie. Kama mtu anafaidika kukuchafua, basi inshallah. Mi no comment. Mimi
Huwezi kufaidisha watu wote.
siwezi kuanza kukaa eti nianze kupaza sauti eti Binadamu kuongea kawaida, na binadamu akiamua kukuchafua
Sasa bila kuongea sitafanikiwa vipi?
we mtu bila kukusingizia mambo au kukwambia vitu ambavyo sio vya kweli, ya atafaidika na nini ndugu zanguni? Kwa vitu vingine Mwenyezi Mungu unamuomba tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, haya ndo kashaamua kiumbe chako, na mimi sina maamuzi, we ndo mwenye maamuzi Mwenyezi Mungu. Basi tuseme inshallah. Kifika zako muda wa kuswali saa 8 unaenda zako unamuomba, unapiga goti lako unamuomba Mwenyezi Mungu, unawaambia Mwenyezi Mungu wasamee mambo ya dunia tena, basi maisha yanaendelea. Kwa wakati huu tuliofika, wala sio wakati wa kujibizana na mtu. Maisha yenyewe mafupi ndugu yangu. Wakati huu uliofika ni muda wa kuomba toba, kujifurahisha wewe, kufanya biashara, kuishi vizuri na binadamu wenzio, basi maisha yanaendelea. Unapata riziki yako ya kila siku insha Allah. Esma, jamani mwambie Priska nampenda. Priska jamani, watu wanakuita huku. Priska. Priska anajiona diva huyu. Jamani wateja wetu tuna seli kama unavyoona hapa, tuna mzigo shilingi 4,000. Mzigo shilingi 4,000 tu ndugu zanguni, mambo mengine tuyaache. Mambo mengine tumshtakie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo
Wingi wa rehema.
mwenye mwingi wa rehma, mwenye kuhukumu, kwa sababu mimi siwezi kuhukumu. Shilingi 5,000 basi raha. Ila nikwambie kitu wewe kiroboto. Jaja Jacqueline, karibu. Uchebe yupo atakukatia. Atakukatia. Wewe, kuna mtu kaniambia jamani, kuna mtu kaniambia anaitwa Elka, anasema hivi, role model wangu nakupenda sana, mpambanaji wangu, dada mwenye range yako. We Uchebe, njoo tuonyeshe wadada wanasema tunaomba tuonyeshe huyo dada mwenye mimba ya Uchebe. Hebu njoo tuonyeshe, japo simu imekleki, usitutanie. Jamani, tangazo, Uchebe huyo dada alomtia mimba ina miezi 7. Huyo ni dada mteja, anakaa Marekani. Hivi Uchebe yule dada anakaa Marekani eh? Anakaa Marekani. Alikuwa mteja wangu wa nguo. Uchebe siku hiyo kaja, nakumbuka nilikuwa mwaka jana nalitandika zulia, Uchebe unanibia wateja wangu, unawatia mimba. Ngoja tu niwaambie, mteja wangu huyo Alikuja akanunua nguo, kaja kama kila mwaka wa Ramadhani lazima aje anunue nguo, lakini nasikitika leo nimeingia live nimekasirika sana. Nimekasirika kwa sababu mteja wangu huyo haji tena dukani, kashatiwa mimba na Uchebe. Uchebe umeniibia mteja wangu. We afu we Mau, yule dada wa kizungu si unamjuaga yule anakuja kunuaga madila hapa. Uchebe kashamuiba kamtia mimba, kwa hiyo haji tena. Kwa hiyo ugomvi wangu mimi na Uchebe, ananiibia wateja wangu, kashamtia mimba mmoja, au wengine tena hata sijui. Unacheka?
Dada, Mungu.
Mungu anione hiyo vipi?
Yaani leo ukienda msitu kwa umechoka sana.
Nitakuwa nimecheka kwanza na ugali. Mwambie Zuchu tu asitupikie pilau leo.
Ah, pilau jana vizuri.
Mara
Mashallah, pilau tamu.
la Zuchu eh? Ai we, ila pilau la jana lilikuwa tamu afu na kile kipilipili. Kwa hiyo unamwambiaje Zuchu aende anani apike tena la msikitini?
Tunamwombea Mungu inshallah apate ndoa.
Jamani Zuchu, Mungu akuweke. Jana umetupikia pilau, tumemaliza kunani kusoma dua saa 10 tukapata nini? Tulipata nini inaitwa ile daku. Tukapata daku ya pilau la samaki. Jamani Wazanzibari sie tukipenda jamani, hapana. Kumbe mambo ya Zanzibari jamani, wakipenda wanapenda kweli jamani. Shuti mwapikiwa na nani? Angalia. Shuti mwapikiwa na pilau ile kwa kwenye gari.
Sikiliza.
Eh?
Tumwombee Mungu inshallah mbele pesa ulewe, maana kwa chakula kile.
Huyo sijui akiolewa atatufurumusha yule nani Mzanzibari. Basi tukuombe dua ndugu yetu uolewe na kaka yetu tena jamani, ndugu yangu. Na Mswahili ukitaka kumroga mroge kwenye chakula. Mbea huyo. We mnafiki. Mbona jamani, kuna mtu kamsifia Uchebe. Uchebe kweli siku we anacheza. Wewe ngoja nikwambie kitu. Uchebe, wewe unakulaga kwangu. Hebu sema ukweli, mimi najua kupika.
Na hivi nimemwambia bwana kwako wanasibu kule si unajua? Watu watakuja wengi kule. Bora uje kupike wewe kwako.
Kwani?
Wanasibu waje kwako.
Eti nimeambiwa mimi sijui kupika.
Unajua kupika, utaweza nao. Hata ukialika mtakuja wote sasa. Au ukialika watakuja wote.
Eh? Maji ya kuoga ita kazi yake nini?
Nani?
Kweli? Nimeambiwa najua kuchemsha maji ya kuoga mimi. Ha! Mimi nimelelewa na bibi yangu. Najua kupika, napika tena na napika.
Anajua bana. Hata mimi si ndo nakula, wewe unakula.
Eti Mau sema ukweli wako. Mimi najua kupika sijui.
Unajua. Sema unajua kula.
Wewe msiniogope.
Bana kuogope, mimi ndo ninayekula. Mimi napenda kula Esma. Kupika sijui. Kugharamia sijui, ila mambo hapo alhamdulillah unaweza.
Yakanache.
Kama leo ugali mashallah tumeenjoy.
Basi ndugu yangu, kuna dada mmoja akalitandika zulia akasema eti mimi sijui kupika. Wallahi katika kitu kimeniuma kuliko, yani angalia vyote wamenisingizia hata sasa hakijaniuma.
Ila kupika.
Lakini walivyoniambia mie sijui kupika, wallahi nimeumia. Naomba tu nilie.
Nataka.
Mie nalia. Ngoja niwaambieni kusema ukweli, vyote wameniambia hata vijaniuma hata kidogo, lakini walivyoniambia kwamba sijui kupika, hapana. Ile kweli. Ha! Jamani, hata kupika. We Priska, hiyo Ottoman wewe na hoki.
Jamani, tufanyeni hivi, wala hata msipate tabu. Kila mnajua mimi nina mtu wangu, nendeni kwa maeksi zangu, alafu kwenye peji zao, no, kwenye peji zao tu, wakishafika waende waka comment, tunaomba neno moja, Esma anajua kupika hajui. Na ukimwona usiende kwa ex ambaye nimemwacha bado ananipenda, alafu ni uende ukamuulize mambo yangu, lazima ataongea vibaya. Wewe nenda tu kwa ex wangu ambaye kidogo ame move on, yani yuko vizuri.
Tunakula hapa na watulize.
Yani kwanza ngoja kwambie, waende tu kwa ex wangu ambaye, yani waende sio kwamba yule. Jamani, vitu gani? Ii, mtume. Kuna mtu ananiambia naongea sana, basi ngoja niondoke. Haya jamani, kwa elini. Alhamdulillah, naondoka jamani. Bismillah.